Kwa sababu love ni kitu ambacho kinaishi kwenye akili, lakini hivi vingine vya sex na nini na nini ni vitu vya kawaida tu, vya mwili tu.
Vya mwili.
Na ndio maana hata kwenye kitabu cha Mithali 24 Mungu akawa anazungumzia sana kuhusiana na habari ya ndoa pale. Akuzungumzia sex, alisema mtu mwenye maarifa, mtu mwenye hekima na vitu vinginevyo. Kwa hiyo kumbe ndoa ina vitu vingi sana. Nataka niende kiundani kidogo hapo na wewe. Unamuona mtu anaitwa Samson, ni mnadhiri wa Mungu, ni mpako mkubwa wa Mungu. Kwa nini naye alipata kimeo?
Kwa nini yeye alipata kimeo?
Yaani mimi najiuliza, yaani huyu Mungu hao wote wanaingia huko, bado mmoja tena nakuletea.
Kwa hiyo changamoto, yani shida yako nimeiona. Kwa nini watumishi wa Mungu wanapata kwenye eneo la ndoa?
Wamefeli. Yaani hapa mkuu unapoongea hapa watu wanatizama hapa, watu wamefeli ndoa, wamefeli. Yaani wana upako wa madhabahuni lakini nje wamefeli. Inabidi kwa sababu hawa jamaa wanatuangalia hapa, mtu anasema Bwana hebu nenda mlimani ukaombe kwa ajili ya ndoa yako. Bwana sasa hao watu hao wanaweza kuombea. Wangapi wameomba wamefeli? Yaani ninyi kama walimu wa saikolojia na mafundisho ya ndoa mna njia nyepesi ya kuwasaidia hawa.
Kwanza, maombi ni kitu muhimu sana kuombea ndoa. Lakini ndoa inaendeshwa na zaidi ya maombi.
Kipi hicho sasa?
Cha kwanza ni ile bond between you na mwenzio.
Na yule mtu. Aha.
Lakini cha pili, lile pendo la kwanza kabisa ambalo lipo kwa ajili ya kutengeneza ndoa. Likiwa halipo, hata ukaombe mwaka mzima, hiyo ndoa haiwezi kudumu. Kuna wengi na watu wengi tunakosea hapo. Misingi ya ndoa, ndoa hujengwa katika msingi wa upendo. Ndio nguzo kuu ya upendo ya ndoa.
Okay.
Utaenda kwenye maombi, utaomba, lakini nguzo itakayosimamisha ndoa yako ni upendo. Na kama haipo hiyo nguzo ya upendo, hata uombe ukeshe,
Shughuli imeisha.
shughuli.